Kaka vipi, mbona ukai? Kuna tatizo gani? Mama anaendeleaje huko ndani?
Mama, dada, mi sijui hata nikuambiaje kuhusiana na mama.
Kaka, mamangu kafanyaje? Kafanyaje mama yangu?
Kina Imelda wako wapi? Imelda yuko wapi na mwenzie?
Nimemwambia aende nyumbani, sasa anakaa hapa anafanya nini? Nimemwambia aende nyumbani akapumzike, yule ni mtoto, tunamtesa mtoto. Niambie mama yangu ana shida gani kaka yangu?
Mama ametutoka.
Masikini mama yangu, mama yangu jamani. Ah, mimi nilikuwa nampenda mama yangu jamani. Mama, mbona unatuacha saa hizi? Mama yangu jamani, ndo maana alitaka kutuona atuage, ilikuwa mara yake ya mwisho kuzungumza nasi kaka.
Ndiyo dada yangu, hatuna namna, tumwombee mama yetu.
Wewe mwanamke mwenye roho mbaya, uko hapa unakula eh? Umesikia mama yako mkwe amekufa ama hujasikia hilo? Wewe si umemwona wewe mama yako mkwe kafa? Nenda msibani kawasaidie mume wako na wifi yako. Nikawasaidie nini? Umesikia mimi nakwenda kumrudisha? Wakufa amesha kufa, kwani akifa ni nini? Si ametangulia kama alivyotangulia watu wengine. Mi mwenyewe nitakufa na we mwenyewe utakufa. Wewe mwenye uchungu sana, hebu fanya uende. Mimi hakuna mahali ninapoenda wala siondoki hapa. Kwanza ule bikize mwenyewe alikuwa hata hataki, nikafanye nini? Alinipenda sana. Angekuwa ananipenda angemwambia mtoto wake anioe, lakini hajanipenda. Pale pale alikuwa anaanza kuonyesha kasura kama hanipendi. Kwa hiyo wewe nenda kamsaidie rafiki yako kulia. Bibi, una roho mbaya wewe, unaweza hata ukampa mtu sumu, lakini mi sikushangai. Mi mwenyewe nikiona mahali ambapo pana kitu ambacho nakihitaji, waga na vurugwa kama nitakavyokuvurugikia. Umesikia? Na utaenda kwa nguvu. Kama hauendi utalala hapo nje, kwa sababu mimi nitakufungia nje na naondoka na ufunguo. Usiniambie tena mamlaka ya ufunguo na wewe umepewa. Nani akupe mamlaka ya ufunguo wewe? Wewe unajua hata ufunguo unakaa wapi? Hebu fanya uende, changanya mbariga, nenda kazike huko. Na siendi, nimekuambia. Kwani nikienda namfufua? Ndo anakuja, anafufuka. Anaenda wapi? Ameshakufa, amekufa kama walivyokufa watu wengine. Umesikia? Usinichanganye mimi tena, usinichanganye na akili. Usinichanganye kwenye akili yangu kabisa. Nenda nimkazike bwana, tena muimbe na matarumbeta, kwa sababu mtu mwenyewe yule alikuwa ameshakuwa kwanza ni kikongwe. Bora yeye amekufa akiwa amezeeka. Wewe unajua utakufa lini? Shangilia sana nakwambia, tena shangilia sana. Umesikia bibi? Shangilia sana. We mwanamke ambaye umekomaa kama njugumawe we ambazo zimekataa kuiva, jiandae kwa sababu mama yake amekufa. Sasa chezo utalicheza bibi. Umesikia? Hilo chezo utalolicheza sijui litakuwa sebene, kwa sababu mundani hautokaa. Bora hata yule mama angekusitiri kidogo, ungeunaona aibu ungekaa. Lakini hapa nakwambia Shanteli ninavyomjua atacharuka kama mafuta taa. Ngoja tuone huo ucharukaji wake ambao unasema. Hakuna kucharuka hapa. Yaani hapa sasa ni vita mpaka kieleweke. Wacha wamalize warudi hapa, tuonane macho kwa macho, alafu tujue nani zaidi, kwa sababu kuna sehemu ambapo wameniacha ambapo hatujaimaliza ili tuweze kufunga mkataba vizuri. Shangazi, uliniambia bibi yangu atarudi, lakini bibi yangu hajarudi tokea ameenda. Shangazi, bibi nilikwambia atakufa, alafu ukaniambia hatakufa. Bibi yangu yuko wapi shangazi? Ah, nina uchungu mkubwa mwanangu, lakini Mwenyezi Mungu atatupigania mwanangu, usiwe na shaka. Bibi yako anatuombea huko alipo mwanangu. Tumwombee bibi mwanangu, bibi afike salama. Sawa sawa. Najua bibi yako alikupenda, tena alikupenda kweli kweli mwanangu. Sawa sawa. Cha msingi ni kumwombea mama afike salama. Sikujua kama mamangu anaumwa hivi. Kama ningejua mamangu anaumwa, wala nisingenyanyua miguu kwenda kwa baba yako. Nitamuombea bibi, ila nimemkumbuka bibi yangu, yani nimemkumbuka kweli kweli. Mwenyewe tulikuwa tunakaa tunapiga hadithi. Nani atanipigia sasa hadithi shangazi? Na we muda wote uko bize. Pole sana mume wangu, pole sana.
Mi naamini mama amekwenda sehemu ambayo iko sahihi na Mwenyezi Mungu amempokea kwa sababu amezungumza na watu wake wote ambao alitaka kuzungumza nao. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee huko anapokwenda na yale ambayo ametuachia tuweze kuyatekeleza.
Ni kweli kabisa mke wangu, kikubwa ni kumwombea mama. Amekwenda sehemu salama, lakini mimi nasikitika, namwonea huruma huyu mdogo wangu pamoja na mwanangu, kwa sababu wao walikuwa wamemzoea mama kupita kiasi, yani kupita hata mimi ambavyo nimemzoea mama.
Cha msingi wewe ni kuwaonyesha upendo, waonyeshe upendo wa hali ya juu. Naamini wataweza kuyavuka na kuyapita haya. Bora wameenda, walikuwa wananiletea tu upumbavu, eti amekufa amekufa. Kwani akifa ni nini? Akifa ni nini? Tena Dorian awe makini na yeye asiangalie asije akamfata mamake, kwa sababu huu upumbavu anaoniletea sasa hivi hakuna mtu wa kunizuia mimi kuweza kufanya jambo lolote. Nani atakayenizuia mimi? Ananijua mimi vizuri, ama wananionaona tu? Wamezoea kunigeuza mimi kama mpira, yaani huyu apige kibao huku, huyu apige kibao huku. Sasa hivi si, yaani siwakawishi, nitawaonyesha mimi.
Hapa nataka nikamfate yule binti yangu. Najua tukisha kuwa wawili, wawili ni tofauti na nikiwa mwenyewe. Ina maana yeye nitamweka kama masikio yangu, hata kama hataki, lakini nitamtumia hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi nirudi nikamtafute yule binti yangu. Sasa huyu ambaye yuko huku nyumbani, sijui nitaondokaje nimwache huku nyumbani, kwa sababu huyu ni pepo lingine, na nikiliacha hapa nyumbani hili pepo yatakuwa ni mambo mengine. Poleni sana, pole sana Chantel. Yaani sina maneno mengine ya kuweza kuambia zaidi ya pole. Pole kwa msiba ambao umeupata, pole kwa kumpoteza mama yenu mpendwa. Najua ni namna gani ambavyo mmekuwa mnaumia, lakini hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa, na Mwenyezi Mungu wakati wowote anaamua yeye ni wa kwake ni upi ambaye atamwita. Kwa hiyo msisononeke, cha zaidi ni kumwombea mama ili aweze kufika salama. Asante sana Sara, nashukuru sana kwa kunitia moyo katika kipindi hiki kigumu, na natumai ulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na mama na ukamsikiliza yale yote ambayo alikuwa anayataka. Kwani mama yeye kwako alikuwa anahitaji kitu gani? Kwa sababu alisisitiza sana mke wa kaka aweze kuitwa. Nani amekwambia uingie huku chumbani kwangu na unatoa nini huku eh? Hichi ni chumba cha mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Wewe unatoa nini huku? Wewe kama nani hmm? Nimeshasema sitaki kuona mtu huku chumbani kwangu. Wewe umekuja kufanya nini huku wakati mimi umeniacha kule nje eh? Wewe ni mwizi ama kuna kazi nyingine ambazo umetumwa uje ufanye huku? Ni nini unachokitafuta huku? Tulia wewe, tulia. Chumbani kwako, chumbani kwako, chumbani kwako wapi? Chumbani kwako kwa mke mdogo huko. Nimekuja kutembea tembea na mimi niangalie nyumba inafananaje, kuna vitu gani? Kwani vipi? Wewe unataka nini? Kwani wewe nani amekwambia uje huko? Wewe si nishakwambia wewe utakuwa unakaa tu huko nje, utalii huko nje, uangalie mazingira, ukanipikie mimi. Unakuja unanifatafata, unanifata nini? Nini ambacho unanichunguza? Mimi rafiki yangu mpaka ameniacha hapa, ina maana ananiamini. Kwa hiyo usiniletee ubwabwasi wako. Alafu wewe kisharanda cha mtaa vipi bibi? Hujua unatakiwa ufunike hilo kichwa lako kubwa kubwa kama nani, kama pakacha. Unatakiwa ufunike, umefiwa na mkwe wako alafu unatoatoa tu macho, yani unatoa macho tu. Una kazi ya kuzunguka zunguka. Hivyo unajielewa kweli? Mwangalie mke mdogo mwenzako saizi analia kifuani kwa mume wake. Hata kama analia ndio anambembeleza baby pole. Eh? We huko huku tu unashangaa shangaa kama kobota. Nitakupasua jamani, nitakupasua jamani, nitakupasua eh? Unanifanyia nini wewe eh? Unataja majina gani hapa? Unataja majina mapepo ndani kwangu. Mke mdogo, kuna mke mdogo hapa? Yaani hapa kuna mke mmoja tu, ni mimi wa kwanza na nitakuwa wa mwisho. Umesikia wewe? Umesikia wewe jambazi sugu ambao una kazi ya kurandaranda tu kwenye majumba ya watu. Tena ufanye uondoke kabla sijafumua huo ubongo nikugeuze taira hapa sasa hivi. Ili kama jinga liangalie linavoruka. Wewe utakuja kupasua maini ya uzazi bure. Hebu kaa, tuliza miguu hiyo chini. Una kazi ya kurukaruka, unaruka nini hapa eh? Wewe twende maneno maneno, wewe si una kifua? Twende nikuchekeche kwanza, mbuzi we.